Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hata leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuja Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema tuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkeyo, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto angekuwa mkabila mfuri angechaguliwa. Mimi nataka niambie hawa viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata sasa nasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkeyo, oh, huyu nini. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachana nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Chepkonga. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata mkiuliza mama wetu hapa Parto. Na nikaambia hawa hii vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Chelilim. Borienyu nusu kobo Chelilim. Ingen bichoto cha ikere koboldos nyun ko kimeche kokorokan Chelilim. Amu tokotindo hangover bichoto nebo county. Ingen werto ni Kesses ni ko ki finance. Kongen ole kimi keringonik eng yo. Kingaete alechi makitwoe Chelilim, omete Chelilim kwai kasinyi. Akoi kotou kasitab Chelilim konerekcho. Konerekcho akine nin ake amu ki timit agenge. Hiyo maneno haiwezekani. Kingo governor Mandago 2013 kimeche koboryo akot Bushene. Ale aete akot Bushene, arni Chepkonga ni yu. Aete akot Bushene alechi makiyoe boriot eng county ni. Omete Mandago kwai kasit. Koit Buzeki. Mait Buzeki. Makiakon Buzeki Mandago ngemwa ukweli. Makiakon lakini kiatektaege, lakini rani ko biik icheket chemoche kure ukabila, omoche asomok, ongemete ng'alekab ukabila. Tafadhali tushikane. Unge support Chelilim for now. Kotomo 6 months kenai ile kabais ana mabais. Lakini ngitau korokan chito sai ko same kazi. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache hangover kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo hangover toa. Waachia Chelilim afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCAs wafanye kazi yao, ili kesho hao wananchi watatujaji waseme wewe hukufanya, ule alifanya, huyu hakufanya. Ama nyinyi mnasema nini wananchi? Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa na watu wawache hangover na uwizi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati oh, Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama wewe unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamee kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio nitawacha kazi ya kufanya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo.
So mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, mama hamjaisikia. Ndio hii kwa hapa, uliza Parto. Mimi siendangi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina, alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Wewe usikiangi kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, nimeona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songa amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawangekuwa na nafasi wangekuja hapa. Halafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jameni, hii serikali ng'ang'ana kusema oh, sijui ile, sijui Kipkoga ni Mkeiyo, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani. Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiriwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet hiyo? Tuache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka ngonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anaweza bebea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuache kuunganisha wananchi. Na tuache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kutoka kwa ukabila jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin wa Kenya, na akifika hapa nyumbani Kenya wanao. Mirigwetinde no. Sijui ngiro no. Sasa ngateba na bikab kaa. Akot miten mwae kole keyot mirigwetinet ne. Angiamwa mara mingi ale otebe chepyosok korok kole ii lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Otebe chepyosok korok kotomo itarara ile ne ni ko ni ko ni komoche ngap itepte chepyoset ak ilechi mwaiwo imanda lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Menye ilaskei kityo ak ing'ololoti ilen no ko no, no ko nin. Amoche amwaiwok, tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya saba Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idle, ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Arap Leting. Wale jige Arap Leting kuya man kuwa keweke nye ketebi Kapseret kemete bichuto chu. Lakini kibet no kikeratkei kesom kura Kenya keng'olo akizungukan kelen oye ongeboishe tugul. So kamoche asom kuni ongeboishe. Mi chito nekekure Omondi eng yu. Huyu Omondi huyu. Cheluyot ni. Lakini kanisosiek chok tugul ak kaisiek tugul komi yu. Ngot ikuren anendet merkwetindet, ikure ne kokoyot, ikure ne kosobindet, ikure ne Omondi, komakuyo takataka. So ongeribkei, ongerib ng'olyepta. Ak ngetebi keeku biik cheechen. Masome ane ng'echeret age tugul. Tomo betut nasome ng'echeret atangazani. Ng'ang'ana kusema, oh, sijui ile, sijui Kipkoga ni Mkeiyo, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani. Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiriwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni ya Marakwet. Ni Marakwet hiyo? Tuache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi Wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi